Mheshimiwa mdogo wangu Emi, mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Arusha, Mheshimiwa mgombea ubunge na waheshimiwa viongozi wote ambao mko hapa kuanzia ngazi ya mkoa mpaka msingi, waheshimiwa wananchi wa Oysterbay ambao leo mmepata nafasi ya kuja kutusikiliza Watanzania wenzenu. Kama ambavyo mmeambiwa, mimi ninaitwa Yosefa Ferdinand Komba, natokea mkoa wa Tanga kwenye jimbo la Muheza. Niligombea 2020 kwenye jimbo ambalo kura zangu alipewa mtu anaitwa MwanaFA. Waheshimiwa, tumekuja leo kuongea na nyie kwa sababu tunaamini dhumuni la maandamano ya amani ya tarehe 27 ni kwa ajili ya kutengeneza mustakabali wa Watanzania, kutambua haki zetu na kuzipigania mpaka zitakapopatikana. Kwa hiyo Chadema kanda ya kaskazini kwenye mkoa wa Arusha tumekuja kuongea na nyie wale ambao labda kwa namna moja au nyingine wana wasiwasi au hawaelewi kwa nini Chadema tunawaunganisha Watanzania maeneo mbalimbali kudai haki zetu kupitia maandamano ambayo kikatiba inaruhusiwa. Tuje tuwakumbushe na kuwaambia na wengine kuwatoa uoga. Ndugu zangu, kwenye maandamano haya ambayo Chadema wanayaratibu maeneo mbalimbali ya nchi, tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, tukaenda Mbeya, sasa hivi tuko Arusha. Maandamano haya tunategemea kuyafanya tarehe 27 mwezi huu, na sababu kuu ziko mbili kama sio tatu. Sababu ya kwanza ni ugumu wa maisha. Wako wengi wanadanganywa, wako wengi wanaambiwa hakuna ambaye anaweza kubadilishia maisha yako, ni wewe mwenyewe. Lakini niwaambie na niwaulize, kwa nini mnachagua viongozi kama kutafuta maisha, kuwa tajiri au kuwa na maisha mazuri inakutegemea wewe mwenyewe? Kwa nini mnachagua viongozi? Mnachagua mwenyekiti wa mtaa, mnachagua diwani, mnachagua mbunge, mnachagua rais, alafu mkiambiwa mpambanie maisha yenu yawe mazuri kupitia maandamano, kupitia kura zenu, watu wanawaambia swala la maisha mazuri linakutegemea wewe. Kwa nini mnachagua viongozi? Ndio maana tunakuja kuwaambia ugumu wa maisha tulionao sasa hivi sio mpango wa Mungu, ni mpango wa serikali ya CCM. Watu wanalia bei ya sukari, wanalia bei ya mafuta, wanalia kodi chungu nzima wafanyabiashara, wastaafu wanalia vikokotoo. Yote haya ni matokeo ya mipango mibovu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana tunawaambia tuunganisheni nguvu, tuandamane, tuwakumbushe hawa watawala ambao wamejisahau. Tulitegemea kwa sababu wameingia kwa mlango wa nyuma, wamejaribu kufanya mambo mazuri, lakini uchaguzi wameiba, alafu hawana nia njema na Watanzania. Ndugu zangu wana Oysterbay, nimesikia leo wakati natoka kwenye kikao fulani, vijana, kuna anayejiita mwenyekiti wa bodaboda wa hapa mjini, nimesikia ametoa tamko kuwakataza bodaboda msiandamane. Nimesikia, nimeshangaa sana, na nitawashangaa bodaboda kama hamtaandamana. Bodaboda mnaandamana kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu. Bodaboda mna familia, bodaboda mna wazazi, bodaboda mna ndugu. Kwa hiyo CCM na huyo mwenyekiti wao wa bodaboda anawafundisha nyie ubinafsi. Mimi siamini kama Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Lema au na Mheshimiwa Kigaila anashindwa kununua sukari ya shilingi 5,000. Lakini kwa sababu gani anatuhamasisha tuungane? Ni kwa sababu tunatamani maisha mazuri yasiyo ni ya watu wachache, yawe ni ya kila mtu. Jifunzeni kupigania haki za wengine.
Vipuli vya bodaboda vya kutengenezea bodaboda kila siku vinapanda bei. Mnaambiwa msiandamane bodaboda, mkipata ajali mkienda kwenye mahospitali mnaambulia kukata miguu na mikono. Alafu mnaambiwa msiandamane, lakini akija mwenezi wao mnapitiliwa mafuta, mnapewa mabendera ya kijani kama ya mochwari, mnamfuata kwenye mikutano yake. Bodaboda na wote mliokuwepo hapa, tuambiane ukweli na tusimamie ukweli. Kwa nitawashangaa bodaboda kama mtamsikiliza yule ambaye amepewa posho, amelipiwa waandishi wa habari ili awazuie nyie. Na nimesikia wanawatisha bodaboda kwenye vijiwe. Mimi naomba nipate bodaboda mmoja tu mfano aniambie kuna mtu anamtisha asiende kwenye maandamano. Kama wao ni wanaume kweli, waache bodaboda waamue wenyewe. Bodaboda wana akili. Tunatamani tuunganishe nguvu na bodaboda, tuwasaidie watoke kwenye kazi ambazo zinahatarisha maisha yao. Tunatamani bodaboda aendeshe teksi, afanye kazi nyingine ambayo itakuwa salama kwenye maisha yao kuliko kazi ya kukatwa miguu na mikono kila siku, kuliko kazi ya kusumbuliwa na polisi, kuliko kazi ya kupewa bodaboda za kufanya marejesho, bodaboda za mkataba. Akiuma akiugua katikati ya mkataba ananyang'anywa bodaboda. Tunataka bodaboda waishi maisha mazuri. Ndiyo maana tunapinga namna ambavyo mnafanya shughuli zenu kwenye mazingira hatarishi. Ndio maana tunawaita tuongee namna gani ya kuboresha shughuli yenu ili muendelee kuwa salama. Bodaboda abiria pia wamepungua, maisha magumu. Sehemu ambayo mtu anaweza kapanda bodaboda ya buku, anafikiria ile buku ni iache, afadhali nitembee kwa mguu, buku nikanunue chochote kwa ajili ya familia. Mnakosa wateja, alafu kuna mjinga mmoja anasema msiandamane. Wanawake wenzangu wa Oysterbay, niwaombe, sisi ni wahanga wakubwa wa hali ngumu ya maisha. Baba anaondoka asubuhi akijitahidi sana, anakuachia shilingi 5,000. Wengine wanachua mpaka shilingi 2,000. Una familia ya watu watano mpaka saba, mama unaachiwa shilingi 5,000 ule asubuhi, mchana na jioni. Mama ajui afanye nini, hana mkaa. Kopo la mkaa shilingi 1,000. Akinunua kuni sio chini ya shilingi 1,000. Akisema chai watoto wanakunywa na nini, andazi linaanzia 100, sukari inaanzia, kila kitu kiko juu. Niwaombe wanawake, tarehe 27 tokeni kwa wingi, tukaandamane, tuiambie serikali, pamoja na kuwa mliiba uchaguzi 2020, tuliwavumilia kwa kiasi tukitegemea mtafanya mabadiliko, kumbe mmeendelea kujisahau. Hata hicho mlichokipata kwa wizi mmeshindwa kukitumia vizuri. Niwaombe sana wanawake, jitokezeni kwa wingi, twendeni tukaiambie serikali ya CCM ibadilishe hali ya maisha. Watu tunalalamika sukari. Niwaulize, sukari ina uhusiano na vita ya Ukraine? Sukari ina uhusiano? Lakini mtu akiulizwa atasema kuna uhusiano, sukari imepanda bei kwa sababu ya vita ya Ukraine. Atakwambia sukari imepanda bei kwa sababu mvua zimekuwa nyingi. Kama mnajua mvua ikiwa nyingi sukari inakosekana, kwa nini msijiandae? Ni serikali inayokosa mipango. Yaani unajua kabisa mwanangu Januari anatakiwa kwenda shule, hautafuti ada, unangoja Januari ifike uanze kulalamika. Swala la sukari, serikali inafanya utani. Wangeweza kuwekeza kwenye viwanda vyetu, sukari ikazalishwa kwa wingi. Kama mvua inaathiri uzalishaji wa sukari, kipindi cha mvua viwanda viwe na sukari ya kutosha kuuzia wananchi, lakini hawawazi. Lakini swala jingine, ukiachia ugumu wa maisha, swala la miswada. Mimi bahati nzuri nilishiriki kwenye vikao vya bunge kupeleka maoni ya chama kuhusu miswada ya tume ya uchaguzi, Siasa. Ndugu zangu, tulikuwa pale bungeni, ukiamka ukataja katiba mpya unazimiwa maiki wakati wa kuchangia. Kwa hiyo mnaweza mkaona hiyo hali, mnabadilisha miswada wakati katiba yenyewe ni mbovu. Tukawaambia anzeni na katiba, hata kwa mambo machache yarekebisheni. Leo hii mnakataa matokeo ya rais yasiyojiwa mahakamani, ina maana nyinyi hamna lengo nzuri, lengo lenu bado ni kuiba. Ndio maana hamtaki matokeo yahojiwe mahakamani, kwa sababu tume ikishasema rais ni fulani, hiyo kauli ndio imekuwa ya milele, huna pa kwenda, hata kama kapata kura moja. Ikishasema rais ni fulani. Ndio maana sisi kama Chadema tukasema tufanye maboresho kwenye baadhi ya maeneo kwenye katiba, ili sasa ile miswada ikienda bungeni iwe na faida inayotokana na malalamiko ya wananchi wengi kuhusu masuala ya uchaguzi. Tumeongea kuhusu wakurugenzi, wamewaacha waendelee kusimamia uchaguzi. Tumeongea kuhusu tume huru, walichokifanya ni kubadilisha jina, kuongeza hilo neno huru. Yaani sawa sawa na mimi leo niseme kuanzia leo naombeni mniite mimi rais. Alafu nasema haya, wewe rais. Hivi bila uchaguzi mimi naweza kuwa rais? Kwa hiyo wamebadilisha jina la tume wakaweka neno huru, ili mradi tu iandikwe tume huru ya uchaguzi, wakati utaratibu wa kupata viongozi wa tume bado ni maumivu kwa Watanzania. Kwa hiyo niwaombe tarehe 27 tutokeni kwa wingi, twendeni tukapaze sauti zetu. Mimi huwa kila siku nawaambia.